Hapa tupo na shabiki wa Yanga. Wanasema wanaitaje? Mnaitwaje hii?
Sisi ni wananchi, timu ya wananchi.
Wanasema timu ya wananchi.
Yaani timu ya wananchi, timu ya Watanzania wote pamoja na Simba vile.
Bwana, tunataka tuzungumze kinachoendelea katika upande wa klabu ya Simba. Wao kama wapinzani wao, mahasimu wakubwa, wanazungumzia vipi au wanalionaje hiki kinachoendelea katika klabu ya Simba?
Nani Simba?
Nyinyi kama nyinyi mnakiona?
Sisi kama Yanga siku zote adui yako muombe njaa. Sisi kama Yanga, Simba walikuwa na mdomo sana sana, nakumbuka upepo ule. Sasa hivi upepo huu umekuja kwao. Sio kwa Twitter, kwa Twitter sisi watu wazee wa vibakuli. Sasa hivi inakuja wao ndio wazee wa vibakuli. Juzi kama mpira wa juzi ule. Mimi nilikuwa naangalia ule mpira. Baada ya kuangalia ule mpira, Yanga Simba wakashinda goli moja. Walishinda goli kama kawaida yao kielekee pepe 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 pepe. Lakini kipindi cha pili zilivyokuja mfululizo, Yanga sasa hivi mtaani huku wanalia, wanaumia. Na taarifa nadhani mnazo, kocha wamemkimbiza yule. Wamemfukuza kocha. Wanamwambia kocha hafai. Sasa mimi siwaelewi kocha hafai vipi kupigwa hizo goli tatu huko nyuma walivyokuwa wanaifanyaga wao wa kimataifa. Leo imekuwaje wanamfukuza kocha? Kwa nini wasimwache? Kwa hiyo sasa hivi
Kwa maana hiyo nataka kuzungumza mpaka sasa hivi Simba ipo kwenye stress.
Simba ipo kwenye stress, si kawaida, ipo kwenye stress kweli kweli Simba. Yaani sasa hivi wananchi, ndio naambia wananchi sisi hata mna bakuli, Yanga ni timu yetu. Si unaiona Yanga? Yanga hamna siku ambayo Yanga icheze ifungwe. Yanga kila siku Yanga anacheza ni ushindi tu. Yaani ni ushindi mwanzo mwisho kwa Yanga.
Lakini Simba sio kwamba tuseme imeachana na mwekezaji wao, bado yupo, isipokuwa tu imefanya mabadiliko katika coach, makocha wamefukuza tu makocha. Sasa inakuwaje Simba inaenda kuchangisha vibakuli tena?
Vibakuli kwa sababu kwa ninavyosikia, naomba ninukuu. Maana toka yule bosi wao Mo alivyojiondoa kwenye wenyekiti tu, basi na Simba imeanza kucheleleka, ndo kama hivi. Toka alivyojiondoa kwenye wenyekiti, Simba nayo imeanza bololo. Na nakuu kwa msemo ninaosikia na nukuu bosi wao anasema Simba ilikuwa inawatia hasara sana. Ndio maana ikabidi ajiondoe.
Kwa maana hiyo kajiondoa.
Kajiondoa. Na toka amejiondoa Simba unaona sasa hivi kuishilia mbali.
Simba sasa hivi imekuwa na mfarakano kama tunavyopata kuona hivyo sasa hivi. Je, tuseme sababu kubwa ni kwamba nyinyi kumchukua Manara au imekuwaje kuondoka kwa Manara pale kumsajili nyinyi, mmetengeneza mazingira hayo?
Hapana. Sio Simba, sio Yanga imekuwa vizuri kwa sababu ya kumchukua Manara, hapana. Yanga ni nzuri toka. Wewe umeona usajili kwanza, ule usajili uliuona? Usajili wetu tuliuona kwanza?
Yeah.
Usajili umeonaje kwanza? Usajili uko vizuri, sio kwa sababu ya Manara amekuja ndio eti Simba Yanga imeanza kuwa vizuri, hapana. Yanga iko
Tuzungumzie kubomoka huko kwa Simba ambako nakuzungumzia wewe kwamba ni sababu inawezekana ni Manara kutoka.
inawezekana au isiwezekane. Lakini mimi sina undani za inawezekana au isiwezekana. Lakini mtapatapa siku zote kwenye maji hivi. Simba wana mdomo. Mdomo wao sasa hivi umekwisha. Simba sasa hivi zamu yao.
Tuzungumze kama shabiki kweli kweli wa kindakindaki unaifahamu mpira. Upande wa Simba kuamua kusitisha mikataba kati ya kocha wa viungo na kocha wa makipa. Kwako unaionaje hii kitu? Wamefeli au wamefaulu?
Wamefeli. Mimi siwezi kuombea wale wafaulu, wao wamefeli.
Kwa hiyo ina maana hawakutakiwa kuwafukuza wale makocha wa viungo na kocha makipa.
Yaani wewe kocha, mpira wa kufungwa juzi. Walopigwa goli 5 Manchester. So wamepigwa goli 5. Kocha wao mbona hajamfukuza? Ilibidi ni kuangalia tumekosea wapi, tufanye nini, lakini sio kumfukuza kocha. Sio suluhisho, utamleta mwingine atakuwa ni yale yale. Utafukuza makocha wangapi?
Kwa maana hiyo wamekosea bwana Simba.
Wamekosea bana, yani habari ndio hiyo. Yaani Simba sasa hivi wao ndio watakuwa wao ndio watakuwa vinani? Vibakuli.
Kwa hiyo Yanga kwenu ni furaha sana.
Yanga ni furaha. Yaani adui yako muombe njaa. Mimi siwezi kumfagilia Simba hata kidogo. Yaani mimi simfagilii Simba hata kidogo. Mimi ni Yanga Afrikani.
Asante sana.
Yanga ni mbele, nyuma mwiko.
Asante sana mtazamaji wa Global TV, ni shabiki wa Yanga, wanakuambia kwao ni furaha kwa kile kinachoendelea katika klabu ya Simba. Kama unavyomuona hapa, huyu bwana anarukaruka kweli kweli, anasema kwao ni furaha sana kuiona Simba sasa hivi inakwenda kuwa ya kuombaomba vibakuli, si ndivyo?
Sisi ni furaha. Ndio, sasa hivi wanakuomba omba. Sisi Yanga daima mbele, nyuma mwiko.
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawataarifu umma wa Watanzania kuwa inaandaa maonyesho ya 6 ya bidhaa za viwanda vya Tanzania yatakayofanyika kuanzia tarehe 3 hadi 9 Disemba 2021. Maonyesho haya yatakayoenda sambamba na sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika yana kauli mbiu isemayo tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania, ikihamasisha Tanzania kutumia bidhaa bora zinazozalishwa na viwanda hapa nchini. Maonyesho haya yatafanyika kwenye uwanja wa maonyesho wa Mwalimu Nyerere Sabasaba. Kwa ushiriki au maelezo zaidi, tafadhali wasiliana nasi kupitia barua pepe @tantrade.go.tz, Instagram @TanTradeTZ, Facebook TanTrade Tanzania na Twitter TanTrade Page, au piga simu namba 0758001021.